Kwenye position anao, na uwezo wa kuachia mipira vile vile anao, na uwezo wa kutuliza mali akakaa nao mpaka wenzio wanafika, uwezo huo anao. Na ndio maana umeona jana ametoa nini? Ametoa assist kumpa nani? Luis Miquissone.
Ni kipindi kirefu kidogo kimepita hatujaonana na GB 64 wala kuzungumza naye. Ni kutokana na kwamba ligi ilikuwa imesimama, michuano ilikuwa imesimama kupisha AFCON. Timu ya taifa iliyokuwa inashiriki kombe hilo tayari imesharejea nyumbani, na sasa karata ilichangwa jana kwa michuano ya ASFC, kwa maana Azam Sports Federation Cup. GB 64, kwanza habari yako kabla tujaendelea na mambo mengine.
Habari ni njema, habari ni njema, tushabindua mwezi, tuko kwenye mwezi wa pili, tarehe 1 mwezi wa pili. Kwa hiyo habari njema, tuko vizuri.
Mwezi mmeufunga vyema zaidi kwa jana tarehe 31 mwezi wa kwanza, bao zenu 4 swafi, na mmeufungua vizuri mwezi wa pili. Kipi ambacho kinakupa raha kwenye mwezi wa maaba ulichokiona jana kwenye Simba Sports yako?
Kwa jana kwanza kikubwa mimi nilichokuwa naangalia kwanza ni performance ya wale wachezaji wetu. Sasa watatuonyesha viwango vya aina gani kutokana na wale wachezaji wamekuja, sawa, wachezaji wapya waliokuja katika timu mpya na wametoka kwenye vilabu tofauti na level ya Simba. Kwa hiyo nilichokuwa naangalia kwamba how do they perform, sawa, in Simba Sports Club, especially nafasi walizochukua ni nafasi muhimu sana, nafasi za striker ambaye aliotoka pale ni Moses Phiri, aliotoka na Baleke. Kwa hiyo mimi nikawa naangalia kwamba wanaweza wakatupa vitu vile vile ambavyo walivyokuwa wanatupa nani, kina Moses Phiri na Baleke. Lakini mwisho wa siku jibu tulilopata, wachezaji wako vizuri, ingawa huwezi ukasema moja kwa moja kwamba tayari washakliki na wanatupa vitu kama walivyokuwa wanatupa wale walioondoka, isipokuwa the way tunaangalia, sawa, the way Fred Michael alivyokuwa anacheza, assist aliyotoa, je, ana uwezo gani wa kukaa kwenye nafasi, kujiposition katika nafasi, umeelewa, ili aweze kupata mipira. Tumeona anajiposition vizuri, uwezo wa kukaa kwenye position anao, na uwezo wa kuachia mipira vile vile anao, na uwezo wa kutuliza mali akakaa nao mpaka wenzio wanafika, uwezo huo anao. Na ndio maana umeona jana ametoa nini? Ametoa assist kumpa nani? Luis Miquissone. Miquissone akafanya akafunga. Kwa Fuadi mjinga mjinga ile atataka aitulize, ageuke nayo afunge yeye. Lakini mwisho wa siku yeye kaona da mwenzangu yuko katika nafasi nzuri. Kwanza team, second me. Kwa hiyo akampa akafunga.
Wanasema sifa ya striker ni uchoyo, lakini kilichoanza kuonekana jana kwa Fred ni kama hana uchoyo. Unahisi anapoteza sifa hiyo ya striker?
Kwani timu inataka nini? Si matokeo. Sasa kama wewe haupo katika nafasi nzuri, umempa mwenzio amefunga. Ndio maana nikasema kwanza team of second. Hiyo hayo ni maneno ya watu wasiojua mpira. Modern football kwa sasa hivi, muangalie Gabriel Jesus the way alivyokuwa anacheza wakati uko wapi? Kina De Bruyne, kina Bernardo Silva walikuwa wanafunga, style ni ile. Yaani yule jamaa hana tofauti na Gabriel Jesus. Anaweka hapa, anashusha bwana, piga hiyo hapo. Ndio mpira wa sasa, modern football unacheza. Sio striker wa zamani ili mradi magoli afunge nani? Afunge namba 9. Hakuna mpira wa hivyo. Hata huyo Haaland pamoja anafunga, lakini akipata nafasi, akiona mimi sipo katika clear chance, anampa mwingine afanye nini? Hapa tukufunga.
Kwa namna moja au nyingine, GB, unaweza ukasema mmepata mbadala sahihi, kama kile mlichokiona kitatoa tafsiri nzuri ya kule ambako mnatazamia kwenda.
Ni ngumu kusema kwa sasa tumepata mbadala sahihi, mpaka tuangalie sasa. Approve kwenye mechi 3, 4, 5, 6 kama mwenzie alivyofanya. Umeelewa eh? Sababu kama Papa Omar Jobe tumeona jana kaingia tu tayari ameshafanya, ameshafunga. Na huyu Fred Michael amepata nafasi, tunachoangalia shoot on target, amepata shoot on target takriban 2 mpaka 3. Kwa hiyo unaona kabisa the way anavyojiposition. Ukiona mtu mpaka anapata nafasi anapiga, maana yake amekaa katika position iliyokuwa sahihi. Kwa hiyo tukiangalia uwezo wa kukaa kwenye nafasi wote wawili wanao, na ndio maana wote mmoja kafunga, mmoja akapata shuti on target. Na ukiangalia commitment, hali ya kujituma, umeona kabisa wana uwezo wa kufanya kujituma. Matumizi ya nafasi, wana uwezo wa kutumia nafasi, na matumizi ya muda wanajitoa, wanajituma kutokana na nini? Na mechi husika. Lakini kwa mechi ya jana bado mimi nitaendelea kuwapa muda ili waendelee kutuonyesha kwanza.
Bado hawajawa wazoefu katika viwanja vya ugenini, na mechi zinazofuata ni kukamilisha ungo ya kwanza ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kibarua kipo Kigoma, wanasafiri kuitafuta Mashujaa.
Ugumu utakuwa wapi ikiwa eneo ambalo mnalihitaji zaidi ni eneo ambalo bado lina ugeni kwenye timu na ugeni unakwenda kwenye maeneo tofauti tofauti, likiwa hilo ambalo tumelizungumza swala la kiwanja?
Mchezaji bora siku zote huwa anakupa kitu chochote sehemu yoyote. Umeelewa eh? Kwa hiyo mimi ninachoona wataenda watafanya nini? Wataenda watacheza na watatupa kitu. Umeelewa? Ingawa kiwanja, mazingira ya kiwanja yanawezekana akawa sio rafiki kwao. Lakini ligi ya Zambia viwanja vyake mbona ni sawa sawa tu na huku. Havina tofauti. Viwanja ni vile vile tu, tusidanganyane. Labda kama uwezo wake uwe mdogo, lakini viwanja ni vile vile. Labda huyu Pao Malijobe ndo jana nimesikia anahojiwa, yeye anasema kwamba alikuwa huko alikotoka, sawa, miundombinu ya viwanja iko bora, amefananisha na kiwanja kile, anasema ni kizuri vile vile. Sasa hatujui hivyo viwanja vapi vya huko, ila kikubwa yeye amesema kwamba kule tulikuwa tunaachana nafasi, lakini huku hii ligi ya kwenu huku watu hawaachani nafasi, watu wako tight sana. Lakini kasema atapambana na ataizoea hiyo hali na itampa changamoto kubwa sana kuweza kucheza ligi aina yoyote. Na akasema kama unaweza kucheza mpira Tanzania, una uwezo wa kucheza mpira sehemu yoyote.
Kama unaweza kucheza Tanzania,
Una uwezo wa kucheza mpira sehemu yoyote. Kutokana na Tanzania watu hawachani space. Kwa hiyo ukienda sehemu yoyote ile una uwezo wa kucheza vizuri tu.
hamtakuwa na la kulalamika wala la kulaumu pale ambapo mambo yatakwenda ndivyo na vile ambavyo nyinyi mnatarajia.
Kwa sasa itakuwa ni ngumu kusema hivyo. Ndio maana mimi nikatoa muda kwamba tuwape muda kwanza. Umeelewa? Ili tuweze kujua kwamba hawa wachezaji tulioletewa ni sahihi na hawa waliokatwa ni sahihi. Sasa ukiniambia nisilalamike, kama hata unionyesha nitalalamika, kwa sababu mimi sijatoa bado. Mimi ninachoangalia idadi ya mechi kwanza, niangalie wa approve, wakishaonyesha ndo nitajua hapa sasa nini cha kufanya nini.
Viporo usipovitunza vizuri, tafsiri yake ni kwamba vitaharibika, vitachacha, si ndivyo? Mna vipolo vinne Simba Sports. Ni kibarua kizito kufunga ungwe hii ya kwanza. Wapi unaiona Simba Sports? Mechi zote ni mechi za ugenini. Alama zote 12 zitakuwa kibindoni au lolote linaweza kutokea, kwa sababu mpira ni mchezo wa matokeo ya kikatili.
That's why I told the Simba fans kwamba this month is the month of love, but for Simba there is no month of love. This is a hard time month. Huu mimi nimeuita ni mwezi wa shida, ni mwezi wa tabu. Ndio maana nikawaambia wana Simba kwamba mwezi huu sisi kwetu sio mwezi wa raha, huu si mwezi wa wapendanao.
Mahaba.
Mahaba, mwezi wa mahaba, lakini kwetu sio mahaba, sisi ni mwezi wa kazi. Inatakiwa wachezaji wakafanye kazi, mashabiki twende tukafanye kazi ya kusupport team, viongozi wakafanye kazi sawa ya kucheza hivi vipolo. Tuna vipolo takribani vitatu mpaka vinne hapa katika umwezi. Kwa hiyo umwezi kwetu sisi ni wa tabu. Kwa hiyo hatuta enjoy. Ili tu enjoy basi timu itupe furaha. Furaha yetu sisi ni ushindi, ndio mapenzi yetu kwa timu yetu. Kwa hiyo mwezi huu sio wa raha, ni mwezi wa shida kwetu.